Kwinoma aiye wakwinoma.
Mbona kama kuna tatizo inaenda kutokea katika kisiwa hichi? Nisipoliwahi hili tatizo kulikabili, itaenda kutokea vita kubwa sana katika kisiwa hichi. Sina budi na sina muda wa kupoteza, lazima niwahi kulikabili tatizo ili niweze kuweka amani katika kisiwa hichi.
Kwa Onyango, unajua huu mtaa una watu fulani hivi, yani maisha yao sijui wanaendeshaje yani. Sisi tunampata yule mzee yule, yani aliweki ni mzee, sijui ni kijana yule jamaa mwenye duka hapo nyuma.
Nani yule Mpemba pale?
Eh. Yule mzee mwanangu sijui hichi kinoma bali yangu. Nimetoka zangu mtaani hivi naingia zangu, nilikuwa nakuja maskani hivi.
Ndio.
Nakutana naye ananiambia mambo ya kishamba kishamba yani. Ah, unajua kuna unapoenda kuna matatizo, sio kuna misiba, sio kuna, yaani mimi sielewi. Hivi unajua nilichomjibu?
Yaani kwanza ngoja kwanza sielewi. Yaani misiba imekakaje hii misiba yaani kivipi yani?
Yaani in short mimi neno langu la mwisho nikamwambia wewe mzee unaniletea mapigo ambayo sio hapo, sio mapigo yangu. Wewe maisha yangu mimi hayajui, maisha yangu mimi unayajua. Yaani unanipangia vipi yani? Sio unaelewa?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nikamwambia nyewe ndio mnakuwa machuma ulete. Yaani mimi maisha yangu mimi unanipangia kwamba eti hichi usifanye, hichi fanye, hichi usifanye. Wewe shamba. Alafu ule siku niambia kuna swala nataka kuniambia. Lakini hukuniambia, uliniishia katikati. Hem, niambie ni jambo gani ambalo ulikuwa unataka kuniambia siku ile?
Unajua kama ilikuwa kwenye akili yangu. Hivi unamjua dada yake Kisika yule? Dada fulani hivi bonge bonge, shepu yenyewe hana.
Yule demu nene nene hivi.
Eh, mbali na shepu hii.
Nisha hata kuni approach ile dada lile. Na nalijua, namjua vizuri. Amefanyaje?
One day niwahi kueleza kwamba kuna mchawi alikuja kwanga pale nyumbani muda mchana mchana yule. Mweupe.
Ah, ndio nakumbuka ndio.
Sasa huyo mchawi sio mwingine. Ndio huyo dada Kisika.
Wewe. Unajua acha dharau ujue. Unajua sasa unaleta hiyo.
Wewe ami afu na choice ile familia yote watakuwa wachawi. Haiwezekani wewe awe mchawi afu wewe ndugu zake wawe kawaida tu.
Lakini kitu nachokia kama kinaingia akilini. Ah, unajua sio rahisi kuamini. Wewe. Vipi tena wewe?
Mwanangu, kichwa
Kwa shida nini wewe?
kwa mwanangu, kichwa kinauma ghafla tu.
Kichwa?
Kichwa kinauma.
Wewe. Wewe. Wewe yuko. Lala ujue. Wewe. Kichwa kimefanyaje wewe? Wewe Onyango.
Kinauma.
Ujue lala ujue. Wewe.
Nini? Vipi? Vipi? Shida nini? Kuna nini? Tatizo lenu nyinyi vijana dharau. Dharau ndio. Unakumbuka mara kwanza umekutana na ustadhi alikwambia kitu gani? Sasa kama unakumbuka, kwa nini umeenda wakati alikwambia usiende? Yule si ndugu yako kabisa.
Na ni rafiki yako kipenzi ambaye mnashinda wote, mnazurura naye. Sasa inakuwaje unamwacha vile? Tatizo lenu nyinyi waga ni watu wa kudharau dharau vitu. Hamwambiwagi kitu mkaelewa ama mkasikiliza kwamba huyu mtu kaniambia nimuelewe. Sasa cha msingi mfuate ndugu yako na umchukue mpeleke kwa baba yake. Si umeelewa? Fanya hivyo.
Hiyo ndo dawa ya dharau.
Kwanza sijala. Nimetokea leo pazuri huku yani. Alafu sijakula. Yaani leo nitaenda kula chips. Yaani nitakula chips leo nile na Pepsi ya baridi. Njaa ndo inazidi.
Halo? Upo wapi? Mimi nipo hapa njiani nakuja kwako. Sio muda nitakuwa nimefika hapo kwako, maana nipo njiani hapa nakuja. Jamani. Mungu wangu.
Vipi leo umeipenda?
Yaani kumbe wewe.
Mimi ndio.
Wewe si ulikuwa kwenye mwili wa binadamu, umetokaje?
Jamani, kuna umesahau kama leo siku yangu kutoka duniani au? Leo nataka zangu nizurue nikapeleke kitu cha yaani leo ni bata tu kuna kwambia. Alafu wewe si mchawi wewe. Mbona uko umekaa kizembezembe kama hivi? Yaani nafika hapa hata hujui, yaani ushtuki chochote. Wewe, si una nguvu wewe? Mtumia nguvu zako bwana. Muda wote umekaa kizembezembe, mshika vitu vyako. Unachukua unaondoka navyo. Kuwa makini.
Roxanne, nimetumia juhudi zangu zote ambazo nazijua kaka yako ningeweza kufanya kwa ajili yako. Nimetumia gharama, najaribu kutumia vyombo ambavyo vinadili na usalama. Matokeo yake wamekula hela yangu na hamna matokeo yoyote niliyopata. Roxanne, na hii ndio nguo uliyokuwa ukiipenda. Ninazo kumbukumbu tukiwa wadogo mimi na wewe Roxanne. Nilikosa Roxanne, kuna wakati nilinyimwa chakula, lakini wewe ulinionyesha upendo, uliiba kwa ajili yangu ili mimi nile. Roxanne, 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 Roxanne. Na hii ndio nguo uliyokuwa ukiipenda ndugu wangu. Leo naichoma hii nguo.
Nilipambana sana mimi. Uliniambia nisome, kanishauri kaka, soma. Nimesoma, nimepata vichache, nikakuacha hapa Rockson. Lakini sasa na hujavitumia. Rockson, Rockson, uko wapi? Nisikie basi, ikiwa hata kama kuna upepo, kuna sauti inatembea kwa njia ya upepo, mawimbi, ifikishe hii sauti kwako Rockson. Uko wapi ndugu wangu? Okay. Nalichoma hii shati, nimeshakutafuta sana Rockson, lakini matokeo hamna. Napoichoma hii shati, ishara ya kukuaga mdogo wangu. Rockson! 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 Karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri, mambo.
Safi, mzima? Samahani, mimi mwenzako nilikuwa na shida. Kuna mtu nimesikia anakaa hapa anaitwa Marekani. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kumuona.
Wewe ni nani?
Mimi nakaa hapo mbele tu.
Sawa. Ni kweli Marekani yuko hapa, lakini kwa sasa huwezi kumuona kwa sababu wewe unaelewa hali halisi inayoendelea hapa mtaani. Alafu kumbuka, muda sio mwingi nimetoka kumpoteza mdogo wangu Rockson, si unalijua hilo? Sasa kwa sababu ya usalama, kwa sasa huwezi kumuona Marekani. Sawa? Mimi nikuombe tu, huwa unaweza ukaenda. Uwe nenda, alafu vitu vingine siku nyingine utamuona, lakini kwa leo hapana, kwa sababu yupo kwenye uangalizi.
Kwa hiyo hutoniruhusu nimuone hata kidogo?
Huwezi kumuona. Unaweza ukaenda tu.
Sawa.
Wa Marekani. Marekani. Marekani.
Hey bro. Una disturbing. Sisi wa Marekani huwa tukitulia, huwa hatutaki disturbing bro. Tuna relax.
Sasa sikia. Marekani, unajua nini? Nishakwambia mara nyingi sana kuhusu hivyo viatu kuvivaa ndani. Unajua ukiwa umevaa viatu ndani alafu unaingia kwenye hizi nyumba zetu sio sawa. Kwa utamaduni wetu sisi wa Afrika, kwa utamaduni wetu hapa sisi Tanzania, ndani hawaingii na viatu brother. Kwa ukiingia na viatu ndani unakuwa unachafua. Kuna vitu unakuwa mazingira hayaweki sawa ndugu yangu.
Oh brother, bro, brother. Look what you brother. I told you. I told you nigga. Nilikuelekeza. Sisi kule Marekani, yani kuna maroboti hata dola 500 bro. Ambao yani sisi wa Marekani huwa tupendi tabu yo manigas. Wa Marekani tukienda kula tunakuwa na viatu bro. Tukienda kula tuna viatu. Sisi wa Marekani hata kuoga tunakuwa na viatu manigas.
No. Hatari. Sawa.
Lakini pale pale yani Marekani akiwa kwenye big house, yani akitembea kama kachafuka, robot kazi yake ni katika hali ya kuangalia usalama bro.
No.
Kama kuna uchafu uko pale, robot anaokota au anasafisha manigas. Hata ukidondosha dollars, hata ukidondosha simu iPhone bro, robot anaokota anakupa yo manigas.
Hatari. Basi baba.
Okay bro, okay bro.
Basi basi baba.
Listen, Marekani kuna robot yani wa mbwa bro, unamweka pale mbwa. Alafu yule mbwa anaangalia ulinzi. Yo mame, yo she. Yaani kipindi kile Lucky asingepotea kama tungekuwa na marobot bro, angezoom. You got me?
Hapo nakugara, nakuelewa yani. Hapo nakuelewa.
Yeah bro.
Lakini sasa kuna binti hapa kaja kukuulizia. Sawa.
Oh, sorry. Oh,
Unajua tena wewe Marekani ndugu yangu. Kwa kuna binti hapa amekuja kukuulizia, ametaka yeye shida yake kubwa ni kukuona.
okay. Oh, to see me. Okay. Oh, okay.
Unajua tena ukishakuwa Marekani sasa ndo umefika hapa, basi kila mtu naomba nimuone Marekani, naomba nimuone Marekani. Kwa sasa amekuja, lengo lake kubwa anachokiomba kwako kikubwa ni kukuona tu.
Oh, wow. Okay, I got you bro. And unajua kiukweli mimi ndio maana huwa nishaona. Yaani unajua mimi juzi nilikuwa nimelala ndani. IT wangu wa Marekani CIA. He called me yo. Akanielekeza hii sehemu ni dangerous. Yaani hii sehemu ina mavampire, ina mazombi. Okay. Ina magaidi, okay. Lakini ndio maana mimi nikitoka nakuwa nimevaa maski, the black mask bro. Sionekani ovyo. No one can stop me bro. I'm a Lucky Dube. Yaani mtaa hakuna hata mmoja ananijua, labda aliona kwa bahati mbaya bro. Na nikuelekeze bro. Sisi wa Marekani, sisi ni special bro. Yaani sisi watu wa Marekani ni kama malaika yo my man yo. You know me? Mimi ni Black America. Yaani mimi niko hapa lakini Marekani inajua kabisa usalama wangu mimi hapa iko vipi yo manigas. Juu on hair kuna mizinga bro. Yaani adui akija hapa tu, ule mzinga unatua, unamchukua unampeleka mahakama ya Marekani, aenda kufunguliwa kule. Kule Marekani ukiwa na kesi, kuna sindano na kuchoma tu, unakufa hata maumivu huna bro. Yeah.
Hapo unanitamanisha kwenda Marekani, lakini sasa
Okay, unataka kufa kifo cha bila maumivu? Kule Marekani ndo.
wanachunga angalia usio unatoka toka nje. Kwa sababu hao watu wasije hawatakuacha salama ujue.
Okay. Okay, war out. Najua mimi ni Black America na madini kibao. Look what. Madora bro.
Naona.
Get out of here.
Naona. Aisha, safi kabisa namna hiyo. Marekani.